Saa hii tumeona tunaenda kwa Valentine. President alisema kwamba Valentine ni siku tukaombe. Wewe unasemaje? Siku tuende tumuombe Mungu atusaidie na nchi yetu ya Kenya.
Of course, unajua bila Mungu hatungekuwa uhai.
Au sio?
Na kama si Mungu basi hatungefika mahali tumefika.
Au sio kabisa.
Ni rehema zake.
Au sio kabisa.
Yeah. Yeah.
So unafikiana kabisa kwamba twende tukamwombe Mungu siku ya Valentine Day.
Ndio.
Instead of tuende kwa malavidavi.
Yeah.
Kabisa. Kwamba ndani ya nyumba tuko maeneo ya Robimax Auto Trading Ganjoni. Na hapa usisahau kwamba tuko na mgeni ambaye mgeni ni kama unavyomuona hapo. Wapatie ile signage yako.
Yeah, kama kawaida ni Steve Simple Boy aka Mzee Matulinga aka Mfalme Msamiati aka Mzee Malavidavi aka Mwana Dorcas. Na leo tuko ndani ya Ruby Maxi.
Au sio?
Yeah.
Kwanza labda utuambie, naona leo umejaajaa ndani ya Mombasani, Robimax Auto Trading Limited. Labda utuambie hapo ujio wako ni gani?
Hoja yangu hapa ni kuja kununua gari. Gari nichague gari ambayo inanipendeza nisepe nayo.
Au sio?
Naam.
So umeangalia gari hapa, naona ziko nyingi. Sijui umeangalia umependa gani?
Gari hapa ziko nyingi, ziko nyingi sana. Na kuna gari ambayo imenipendeza na siwezi sema ni gari aina gani. So watu wasubirie. Yeah.
Yaani hiyo iko kwa alama ya dukuduku.
Yeah. Ama hapo unaweza uweke hapo mwisho alama ya kiulizio.
Lakini si usema kwamba pia sasa hivi tunaenda msimu wa Valentine.
Yeah.
Yani mambo ya malavidavi yani.
Naam.
Sasa sijui gari hii unapanga kumpelekea mrembo pale ama inakuwaje mwana?
Unajua nikinunua gari, gari itakuwa yetu.
Itakuwa yenu wewe
Na mke wangu.
Na wewe na mke wako. Lakini tunashangaa kwani umeoa ukisema mke na maisha yuko. Sasa na gari unainunua saa hii. Usitake tukwambia wewe unanunua gari na ununua mke. Na bado mnaita ni yenu. Ama inakuwaje?
Unajua mkiwa kwa ndoa, nyinyi kitu moja. Hata Biblia imesema msichana ataacha wazazi wake. Mwanaume ataacha wazazi wake pia. Watakuwa na mke wake pamoja. So kila kitu ni moja.
Okay. So saa hii Steve, wewe una mipango ya kuoa, uko na mpenzi ama inakuwaje? Hii Valentine kwani utaipitisha peke yako? Maua utampelekea nani?
Maua. Unajua kuna tofauti, nasema kuna tofauti ya girlfriend na ndoa.
So wewe una girlfriend?
Mimi niko na girlfriend. Yeah.
Oh, uko na girlfriend, yuko ndani ya Nairobi kule.
Yuko ndani ya Nairobi.
So wajua watu wanasema 100 miles start with one step. Labda uko na girlfriend lakini unanuia, una mikakati unasema huyu ndio utamuoa. Lakini pia hapo mwanzo tukiangalia umekuwa na watu kadhaa lakini hatukuona mwisho wa siku kwamba umewaoa, umeishia labda hamko pamoja tena.
Njiani.
So labda ni vigezo gani umeviona kwa huyu mpaka unasema kwamba huyu sasa ndo atakuwa mama wa watoto wako?
Hapo kwanza tukianza na mwanzo mwanzo kabisa. Unajua kila binti ama kuna baadhi ya mabinti wanakuja kwangu kwa ajili ya umaarufu na maokoto.
Au sio?
Unaona? Na tuseme unapata unaweza pata asilimia 10 wananipenda ile genuine.
Kweli anazingatia vigezo gani?
Lakini Mapenzi ya ukweli kwanza, unafaa mfahamiane zaidi uwe na mpenzi wako. Ujue ni kitu gani anapenda, ni kitu gani hapendi. Na hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kwamba kama mpenzi wako ako na siri, hafai kuficha siri, anafaa akuweke wazi kwamba mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi. Nataka niulize gari yangu ambayo pia nimeipenda vile inakaa, usukani iko sawa, gia iko sawa, viti ziko sawa, vioo ziko sawa zaidi.
Yani kila kitu kiko sawa. Hakuna mali kuna tatizo kidogo, hakuna mali kuna shida. Yani gari nikiendesha kwa barabara, yani mambo itakuwa fresh baridi, au sio?
Au sio? So wewe kama mteja ambao umekuja Ruby Max, unaweza kuzungumziaje huduma za hapa na mpaka wewe kufikia kuamua kununua gari hapa?
Naam. Huduma za hapa ni safi zaidi. Ya, kuna second hand unaweza kuja kununua. Kuna gari original pia unaweza kuna kununua. Na pia vile vile kama kuna gari yako ambayo hutumii, unakuja hapa kwa Ruby Max mnabadilishana. Yeah.
Yes.
Alafu bei yao ni nafuu.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
So unawaambiaje wale ambao wanatafuta magari wako kule na wamepata shida, hawajui mahali pazuri pa kununua gari ambazo ni genuine na nzuri? Unawaambiaje?
Wakuja hapa Ruby Max, iko hapa Mombasani. Waje wanunue gari. Ruby Max ni kampuni bora hapa Mombasani kwa kuuza magari.
Au sio?
Yeah.
So sana sana gari kama hii wewe kama msanii utakuwa unaitumia kufanya nini?
Gari kama ni kama sema kama nimeenda show mahali, naenda nayo, kama nimeitwa kikao mahali, naenda yani kila mahali naenda na gari yangu.
Au sio? Kwa hivyo sasa ulisema kwamba mwaka wa kupanuliwa.
Hii ni mwaka wa kupanuliwa.
So hivi ndo sasa watu wanapanuliwa, au sio?
Yeah. Yeah.
Naona pia ulikuwa umechapa nini gospel yako kali ni gani?
Kali, nakupata tu mistari kidogo. Kila siku kuamka nina ema, si kwa nguvu zangu bali zake rehema. Baraka zangu mo nikisabu mina ema, wama wake mina kiri kimistari mina tema. So count your blessing name one by one now. Count your blessing see Lord has done now. Na count my blessing si ati najigamba, ndo maana mina flow kwenye biti najibamba. Mbona ndoto ya fifia penye ni hapa na njia zidi songa, vumilia baraka zako ziko nia na we shukuru kidogo ulichonacho, ridhika, sema asante, usiringie wenzako.
Au sio?
Yeah.
Huyu anaitwa Steve Simple Boy akiwa ni freestyle yake ya ngoma yake mpya ya gospel, au sio?
Naam.
Labda utuambie tu hii ngoma utaishoot lini bwana?
No tunapangilia sasa, sijui ni siku gani, nitaongea na meneja yangu apange ni siku gani tunafanya video.
Ndo manake ndani ya Auto Trading Limited.
Ruby Max Auto Trading Limited manze, ndo manake.